Nimejionea mwenyewe maonyesho haya yamepangwa na yamefana. Nimeona ni kama Zanzibar iko hapa, dunia iko hapa. Wale mnaoona wanafunzi kutoka Marekani wamekuja na magavana wao. Kwa hiyo maonyesho haya yanaonwa dunia nzima. Ujio wa watalii unavunja rekodi kuliko wakati wowote. Ndio unaweza ukaona manufaa ya ubunifu wa rais wetu katika sekta ya utalii. Lakini wewe kama mkuu wa mkoa unamwakilisha vema rais hapa kwamba ametaka utalii ukue, na wewe kila nikiangalia unapita mule mule, yani Arusha haipoi, ni utalii. Na mimi jana nilisema mahali alipo Makonda hata ungempa kitu gani lazima utajua yuko mahali. Yani hata ungemwambia kwamba wewe kakae sehemu fulani, watajua tu Makonda yuko sehemu hiyo. Kwa hiyo hapa bwana upele umepata mkunaji kwenye swala la utalii. Kwa kweli nilikuwa naona wivu. Haya nani wataondoka, mtatoa tena? Maana ukiambiwa kuna vyumba vya kulala unafikiri ni nyumba kabisa na haitakiwi kuondoka. Hapo wamekuja wafanyabiashara, makampuni mengi, watoa huduma wa kila aina. Kwa kweli maonyesho haya ni ya kimataifa. Kama haya yameweza kufanyika vizuri hapa, maana leo umesaidia utalii Zanzibar, umesaidia kwetu Mikumi, umesaidia watu wa Ruaha wako hapa, watu wa Serengeti wako hapa, Ngorongoro wako hapa. Basi naamini na mikoa mingine waige jambo hili. Waige tuwaone. Nimeelewa ile idea yako uliyosema mnataka ushirikiano wa Zanzibar na Arusha. Kumbe ulikuwa unamaanisha hili. Kwa hiyo niwapongeze sana, na sisi wote tuliohudhuria muondoke na majibu. Kama ni watu wa nje mnapata majibu. Tanzania ni nchi salama. Tanzania kuna amani. Tunawakaribisha watalii. Tumeona wenzetu wa Kenya wako hapa. Sisi ni ndugu, tuendelee kushirikiana.
Chama cha Mapinduzi ndio mama na baba wa maendeleo yote haya tunayoona. Hapa ni utekelezaji wa ilani. Ndoto ilipowekwa kwenye ilani ya kuhakikisha sekta ya utalii inakuwa, na Daktari Samia akaonyesha njia, ni halali na ni nafasi yako ya msingi kuja kupita kuona kwamba je, hawa tuliowapa serikali kufanya kazi wanafanya. Na nikuhakikishie Mheshimiwa Mwenezi, haya uliyoyaona haya ni ushirikiano na kazi kubwa ya private sector kwa maelekezo ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Ameipa nafasi nzuri private sector. Mwakani Mungu akipenda tutakualika tena, utakuta tumetengeneza mbuga ndogo ndogo humu ndani. Tunataka mtu awe na experience, kama ni Ruaha anaiona heka zao tatu, wanapanda miti, wanaweka mazingira mazuri na magari yanapita. Kama ni Katavi anaona, kama ni Serengeti anaona. Tunataka na sisi fike hatua mlima Kilimanjaro tuutengeneze, unaweza kubebwa mpaka kwenye Mtwara. Kwenye maonyesho kama haya watu wanauona mlima na mandhari yake katika picha halisi ya mlima wetu Kilimanjaro.